Ujumbe kwa pamoja katika usiku kuu, na wimbo huu waweze tia matumaini mwanadamu unapoanguka, na wimbo tamu waweze fungua minyororo kwa waliofungwa awali, waweze kuwa na hakika kupitia wimbo nia yako ya kupitia.
Wamebeba ujumbe kwa pamoja katika usiku kuu.
Hold up.
Waweza mtia matumaini mwanadamu anapoanguka.
Wait, what language is this?
Tamu waweza fungua minyororo kwa waliofungwa awali. Waweza kuwa Kupitia wimbo njia yako ya kupitia.
I like this though.
Nitauimba wimbo huu, Roho nzito ya huzuni we huru.
Hey, hey. I want to be there right now.
Kwa sifa iliyobeba siri kwamba kwa Yesu kuna uhuru. Nitazizima sauti zinazovuta watu kwa shimo la kukata tamaa. Kwa wimbo mtamu wa furaha.
Why is that guy standing there like that?
Kwa ajili yangu na wewe.
Wamebeba ujumbe kwa pamoja katika usiku kuu, na wimbo huu waweza kutia matumaini mwanadamu anapoanguka. Ni wimbo mtamu waweza fungua minyororo kwa waliofungwa awali. Waweza kuwa na hakika kupitia wimbo njia yako ya kupitia.
Nitauimba wimbo huu, wimbo ulio wa kusifu, roho nzito ya huzuni we huru. Taendelea kwa sifa iliyobeba siri kwamba kwa Yesu kuna uhuru. Nitazizima sauti zinazovuta watu kwa shimo la kukata tamaa. Kwa wimbo mtamu wa furaha nakuja upesi kwa ajili.
Ni wimbo ambao umebeba ujumbe kwa pamoja katika usiku kuu, na wimbo huo waweza mtia matumaini. Ni wimbo ambao umebeba ujumbe kwa pamoja katika usiku kuu, na wimbo huo waweza mtia matumaini mwanadamu anapoanguka. Ni wimbo mtamu waweza fungua minyororo kwa waliofungwa awali. Waweza kuwa na hakika kupitia wimbo njia yako ya kupitia.
Nitauimba wimbo huu, wimbo ulio wa kusifu, roho nzito ya huzuni we huru. Taendelea kwa sifa iliyobeba siri kwamba kwa Yesu kuna uhuru. Nitazizima sauti zinazovuta watu kwa shimo la kukata tamaa. Kwa wimbo mtamu wa furaha nakuja upesi kwa ajili yangu na wewe.
Ni wimbo ambao umebeba ujumbe kwa pamoja katika usiku kuu, na wimbo huo waweza mtia matumaini mwanadamu. Ni wimbo ambao umebeba ujumbe kwa pamoja katika usiku kuu, na wimbo huo waweza mtia matumaini mwanadamu anapoanguka. Ni wimbo kupitia wimbo njia yako ya kupitia.
Nitauimba wimbo huu, wimbo ulio wa kusifu, roho nzito ya huzuni we huru. Taendelea.
Kuna hii nyimbo yenye sahi imeenda international na mwenye hii nyimbo anaitwa Samson. Hiyo nyimbo yenye iko hapo. So this is the story about mwenye nyimbo. So huyo jamaa, ndio maana unaambiwaga siku yako ikifika ishafika. Hata wachawi wazunguke, siku yako ishafika. Hadi we mwenye kuwatch video, siku yako yaja. So Samson ni Mkuria kutoka Ntimaru. Imagine Abakuria baramo hano nemanyere mumanyire Ntimaru. Najua mnajua Ntimaru penye iko, some of you. Huyu jamaa enyewe sijui nisemaje. Mungu akiamua kuchagua, anakuchagua hivi, anakurusha mbali na anakuinua. So hiyo nyimbo sasa iko international na jamaa amemake a lot of millions kutumia nyimbo. So Samson sio Mkisii. Nimeona some of you mkisema eti ni Mkisii. No, Samson ni Mkuria.
Ni wimbo ambao umebeba ujumbe kwa pamoja katika usiku kuu, na wimbo huo waweza mtia matumaini mwanadamu anapoanguka. Ni wimbo mtamu wa ni wimbo ambao umebeba ujumbe kwa pamoja katika usiku kuu, na wimbo huo waweza mtia matumaini mwanadamu anapoanguka. Ni wimbo mtamu waweza fungua. Ni wimbo ambao umebeba ujumbe kwa pamoja katika usiku kuu, na wimbo huo waweza.
Wakenya wote gather here, mukae kwa kutulia na munisikilize vizuri leo. Watanzania naomba mukae kwa kutulia na munisikilize vizuri. Walete kati.
Amebeba ujumbe kwa pamoja katika usiku kuu.
Yeah. Aha.
Na wimbo huo waweza kutia matumaini mwanadamu anapoanguka.
Hold up. Wait, what language is this?
Ni wimbo tamu waweza fungua minyororo kwa waliofungwa awali.
Swahili. Yeah.
Waweza kuwa na hakika kupitia wimbo
I like this though.
Me too.
njia yako ya kupitia.
Ah.
Nitauimba wimbo huu, wimbo ulio wa kusifu, roho nzito ya huzuni we huru.
Hey, hey.
Walete kati.
I want to be there right now.
Taendelea kwa sifa iliyobeba siri kwamba kwa Yesu kuna uhuru.
TNG. Ah.
Nitazizima sauti zinazovuta watu kwa shimo la kukata tamaa.
Woo.
Kwa wimbo mtamu wa furaha unakuja upesi kwa ajili yangu nawe.
Why is that guy standing there like that?
Tosha, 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 tosha DJ. Niliwaambia Kiswahili ni international, originality, authentic. Niliwaambia. Eh? Nyimbo haina hata wiki international, wazungu wanaimba. Willy Paul ana miaka mingapi kwenye game la muziki? Mpaka leo. Alafu nyimbo yenyewe haina hata kichupa, haijatolewa hata video, lakini imetrend. Kiswahili. Kuwa authentic mwanangu. Unaweza ukaiba vitu vili vitatu kama melody na nini, lakini kuwa authentic. Wazungu wanapenda sana majina yetu ya Kiafrika kama vile Kasongo, kama vile ukijiita Kamongo. Yaani wanapenda mzungu ukimwambia jina lako la Kiafrika kwamba that's a beautiful name kama Chimakeke. Wanapenda mwanangu. Usijiite majina ya Kiingereza, mnafeli sio Kiingereza. Nawaambiaga ukweli, mtu yoyote anaishi na wazungu au anaishi nchi za nje atakwambia kitu ninachokwambia sasa hivi. Respect sana kwa Wakenya kwa kitu mlichokifanya. Afu gospel. Willy Paul katoka kuimba gospel, anaimba nyimbo za anasa za starehe. Haiwezekani hata siku hii utoke kwenye kuimba nyimbo za kumtukuza, za kumsifu Mwenyezi Mungu, uje uimbe nyimbo za anasa na ufaulu. Haiwezekani. Yaani una prove nini? Kwamba shetani ana nguvu kuliko Mungu? Haijawahi kutokea na wala haitawahi kutokea. Respect sana kwa waimbaji wa gospel. Hii.